Hallelujah, hallelujah. This is third John has only one chapter and verse 2. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. This letter, hii barua iliandikiwa mtu mmoja anaitwa Gaius na Apostle John. Alikuwa rafiki yake sana na alikuwa anafanya vizuri katika kiroho kama vile Wakristo wengi katika generation hii wanafanya vizuri katika mambo ya kiroho, lakini akamwambia, akamwombea hili ombi, ningependa pia you prosper in all things. The word there is things. Things means now things, all things, all things like the material things. This is the will of God. It is the will of God for believers to prosper in material things. Katika hii mambo ya mali na vitu ni mapenzi ya Mungu tupate. Ndio maana John anaombea Gaius hivi kwa sababu alikuwa mtu mzuri na ameokoka na mtu wako wa kiroho. Akamwombea sasa a prosper katika hii material things. It is possible kukua unafanya vizuri kiroho na on the material things when you are not doing good. And that is not the will of God. Don't justify it by any means that najua mimi ni mambo ya kiroho tu. Hapana, it is not the will of God. The will of God is that you prosper on these things. Good health, the Bible says good health to spiritual matters and on material things. And it begins by material things. All things, prosper in all these things. Alafu kuna vitu ambazo haziko katika hizi things ambayo ni spiritual and good health. Sasa anamwambia uprosper on all things. So it is God's will that you prosper on material things. So kwa sababu sasa ni mapenzi ya Mungu ya kwamba to prosper katika materials. We need to learn zile vitu tunahitaji kujua ili tuweze kuprosper on this matter. Na ndio maana nimekuwa nikieleza ya kwamba ukifanya kazi ukipata pesa, hapana enda hoteli pesa yote, hapana enda swimming na hiyo pesa yote, hapana enda kupiga sherehe na hiyo pesa yote. Weka, jilipe kiwango fulani and at least ni 20%. Weka, invest to create a passive income so that the money will work for you, ili pesa ikufanyie kazi ukipata faida wewe. Na njia hii ndiyo peke yake inaweza kukufanya financially free. And when you are financially free, you can be free indeed, because you will not hit what is available. You will hit what you want. You will not go where money dictates to you that's where you should go. You will go, utaweza kuenda kwenye unataka kwenda. Ukisikia kufanya hiki kitu utakifanya, lakini wakati hauko financially free unauliza niko na pesa ngapi za kufanya, kwa sababu kama huna huwezi kufanya bila pesa. So prospering materially ni mapenzi ya Mungu na ni kwa believers. I'm talking about believers. It is the will of God, and it is the will of God for everyone to prosper, even the non-believers, because He created all of us. And the problem with these guys, what to prosper and you live a good life as you go to hell. Those who are believers, you prosper and live a good life as you go to paradise. So the best thing is that you learn how to prosper materially, kwa sababu sasa you are a believer. Kitu cha kwanza unafaa ujue ni kitabu hiki, Biblia inazungumza mambo ya prospering materially. Unaweza prosper materially namna gani? This Bible talks about that, and you need to familiarize with the scriptures and know what they say about finances. Kama ule mstari tumesoma ya Luke 8 mstari wa 15. Learn to keep finances, learn to keep money. Pesa ile ukipata, weka kiwango kidogo, peleka kwa investment kama money market fund ambayo iko na unaweza liquidate pesa yako anytime.
But ukipeleka pale ukuwe na discipline, hapana weka ukitoa kama vile iko kwa M-Pesa, hapana. Make sure umepeleka pale, peleka pesa yako kama kwa stocks, enda pale nunua treasury bills kama you have good cash and nunua shares, enda pale kwa sacco, nunua shares. But for beginners, it is good that when you listen to all people who talk about the finances, utasikia advice ni moja, anzia pale katika money market fund kama uko na discipline ya pesa. Anzia pale katika money market fund. Money market fund will help you to get to compounding interest every day for the year. And pia that money as it compounds, don't withdraw, keep it, keep feeding and your account every time when you get you earn money, when you get money, feed your account, feed your account with some time, and don't also have short-term goals for this purpose. Kuwa na long-term goals. When you work, you keep your money, you put your money there, let it work for you for some years. Although money market fund is for short-term goals, you can as well use it for long-term goals when you don't have a lot of money, so that the opportunities when they come, they will not escape, they will not bypass you because you took all your money to an account where you cannot withdraw that money. Na kuna opportunity imejitokeza yenye inaweza kukupatia pesa, inaweza kukupea pesa kuliko hiyo interest yenye unapata pale. So hiyo pesa inakaa kwa money market fund kwa sababu you need to have cash flow. Unafaa kuwa na liquid cash ambayo inaweza kuact as a miracle ambayo itakusaidia kuconnect na destiny yako when an opportunity shows up. And this one will help us to grow financially as believers. So unasikia, sijui ni mara ngapi umeomba, umeenda kwa mlima kufast ili Mungu akupee pesa. Ni vibaya kuombea pesa, sababu pesa haikujangi kwa sababu uliomba. Pesa inakuja kwa sababu ulifanya kazi, uliapply money principles, ndio unapata pesa. Kile kitu unaweza enda mlimani kuombea ni Mungu akusaidie kuelewa, Mungu akupee neema ya kuelewa na kukua teachable wakati una learn vitu concerning money. Literacy ya pesa ni muhimu sana, hata kama ifundishwi shule. Pale shuleni tunaambiwa sijui ukisoma ukipata kazi utapata fruit of education. Fruit of education will come after you get that salary. Treat it as a seed, sow it somewhere, let it give you return. So as it gives you return at you, as it compounds for a period of time, for some years, it is good that you know ndio wakati unapata the gift and the fruit of the Holy Spirit, not the fruit of education. Hapo ndio unapata. Hallelujah. So it is good you understand that when it comes to financial freedom, it is not attained with one day. Huwezi lala hivi uamuke ukiwa tajiri. Lakini sijasema ya kwamba hiyo haiwezekani. Kuna miujiza kama hiyo hufanyika, lakini huwezi lala hapa passively ukingojea muujiza. You don't passively wait for a miracle. You can wait for a miracle, but wait for it actively. If you will sleep one day and wake up rich, it's okay. But be actively involved in waiting for that miracle. As you plan for your future freedom, your finances, learn kukuwa na long term goals. It should be a long term goal. Wakati Joseph alikuwa anapeana financial freedom, alikuwa anapeana knowledge, literacy na ile strategy ambayo itatumika katika kusolve problem ya miaka 7 ambayo inayokuja yenye itakuwa na shida na hakuna harvest. Alisema watu wote wa save for 7 years. So kuna wale majamaa ambao huweka pesa mwezi moja, mbili, itatu, wanaenda wanatoa yote, wanaenda kukula mandazi. Ni vibaya. You are indisciplined. Na bila discipline ya pesa huwezi fika mahali. You need financial discipline kama vile unahitaji.